Kanisani tunakuja kupata maarifa ili tukayatekeleze nyumbani. Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukajikuta maisha hayako. Kuna siku moja mchungaji mmoja, kumbe kuna mama mmoja alikuwa ni mzuri kwa mambo ya kanisani na ya wachungaji tu, lakini kwa mume wake hajali. Sasa mchungaji akaenda kutembelea nyumba yake. Alipotembelea nyumba yake, pakatengenezwa chapati pale nzuri, akawa anakula. Mume wake akamwambia mchungaji, mchungaji yule ni mwanaume, akamwambia, sasa mwenzetu una bahati wewe unayetengenezewa vichapati chapati kama Nikamwambia jamani, tusiaibishane sasa hapa. Yaani ni kwamba mimi nikija, naambia watu hivi, mimi nikija nyumbani kwako, mimi sio mchungaji wa nyumba ile wala askofu wa nyumba ile. Askofu wa nyumba ile ni mume wako. Tunaelewana? Kwa hiyo usije nikapata upendeleo maalumu kule kuliko mume wako. Kwa sababu kuna mwingine na hivyo hivyo mume wake alimwalika mwenzake chakula nyumbani. Alipofika nyumbani, wakati chakula kimeandaliwa, siku hiyo ndio mama akachemsha maji ya kunawa ya vuguvugu na nini. Baba akakasirika, ikawa vurugu mpaka mgeni akakimbia. Kwamba yani hizi huduma hizi ni sababu ya mgeni, lakini mimi hajali. Kwa hiyo naambia watu hivi, wewe kama ni nyumbani nakuja mimi kama mtumishi wa Mungu. Kuliko hata kuninawisha, si lazima uanze na mimi. Unaweza ukaanza na mume wako, nafuu mume wako aseme anza tu na mchungaji. Tumeelewana? Lakini uanza naye, maana unampa maswali mengi. Unaweza ukampa maswali hapa mtu akapigwa rungu ya kichwa bure. Kwa kukosa busara, unaona? Hekima, unajua tunahitaji heshima. Ni kama ilivyo kuabudu. Hatuhitaji kuabudu. Kuna madhehebu tunaona kabisa wanamwabudu nabii, wanamwabudu mchungaji, yani wanamuona kama Mungu vile. Sisi tunahitaji heshima lakini sio kuabudiwa.